Mimi najua na tulikuwa kwa maombi Nakuru kwamba ajenda ya rais wetu sio kulipiza kisasi ama kuangalia mambo ya nyuma. He's very resolute, anataka tuende mbele and we build the country together. That is why he's very comfortable in receiving everybody and talking to everybody. La tatu na la mwisho, uchumi wetu, na yeye ndio ataeleza zaidi, uko kwa hali ngumu. Mzee Moi alikuwa anasema saa zingine unakaa kwa kiti na ukipata msumari hapo, hata ikikufinya ama ikikuchoma unajivumilia tu, hautangazi kwamba kuna msumari kwa kiti. President amepata misumari nyingi kwa kiti kuhusu mambo ya uchumi wetu, misumari nyingi nyingi sana, lakini hawezi sema yote hadharani kwa sababu yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Uchungu huko, mambo mengi yamewachwa kwa njia ambayo ni ya ajabu, lakini anavumilia kwa sababu yeye ndio baba wa taifa na ni lazima aonyeshe kwamba there is hope and there is a direction and there is a vision and Kenya will get out of it with cooperation from all of you. Kwa hivyo langu ni kusema tu we are available where we have our roles as assigned by him, we will do that role and we'll want to work with the labor movement and the labor leadership so that Kenya can become better.